Kama mfanyabiashara au kama mjasiriamali, ni mara ngapi umewahi kukutana na hili tatizo la baada ya kuwa umekwisha muelezea mteja kuhusiana na kile unachokiuza, alafu akakwambia ngoja nifikirie? Yani badala ya kununua kile unachotaka kumuuzia, anakwambia ngoja nifikirie. Sasa leo nataka tuangalie ni sababu zipi zinazomfanya mteja asinunue baada ya kuwa umekwisha kumwelezea na kumwambia nitarudi baadaye, au ngoja nikafikirie, au ngoja nikashauriane na rafiki yangu, mke wangu, au vyovyote vile. Sasa kuna sababu gani nyuma yake mpaka mteja anakwambia ngoja nikafikirie? Sababu ya kwanza inayomfanya mteja akwambie ngoja nikafikirie ni kwamba huenda anakuwa hana fedha, yes, au kiasi kile cha fedha alichokuwa amekitenga kinakuwa hakitoshi kulingana na ile bei uliyomwambia, ndio maana anakwambia ngoja nikafikirie. Lakini hii sio sababu kubwa sana, kwa sababu mpaka mteja anatenga muda wa kuja dukani ni tayari anakuwa amekwisha kutenga kiasi fulani cha kwamba ngoja nikanunue kitu fulani. Kwa hiyo jukumu lako ni kuhakikisha unajua ana bajeti yake iko vipi, na kuhakikisha unamuonyesha kile kitu unachotaka kumuuzia kina uthamani, kina value. Kwa hiyo jukumu lako ni kuhakikisha unamtengenezea mazingira mpaka anaacha kwenda kununua vitu vingine, ananunua kile alichokuwa amekuja kukinunua. Lakini sababu ya pili ambayo inamfanya asitake kununua muda huo na kusema ngoja nitarudi baadaye, na siku zote wateja huwa ni waongo, mpaka anakwambia nitarudi baadaye, huyo mteja harudi. Yaani kiukweli huyo mteja harudi. Kwa hiyo jukumu lako ni kuhakikisha unamtengenezea mazingira mpaka ananunua. Lakini sababu ya pili inayomfanya mteja aseme ngoja nikafikirie ni kwamba hakuna uharaka. Katika mazungumzo yako uliyoyafanya, ameona hamna uharaka wa kununua kile kitu anachokihitaji. Kwa mfano, labda tuchukulie amekuja kununua nguo na umemwelezea kwa hata hivyo sina haraka sana, kwa hiyo nitakuja kununua siku nyingine, ngoja nikajifikirie. Jukumu lako kama muuzaji ni kuhakikisha unamwambia, unamuonyesha ule uharaka. Unaweza kumwambia kwamba hizi nguo zilikuja nguo kadhaa, lakini mpaka leo zimebaki labda imebaki pisi moja tu au zimebaki pisi tatu, na hizi nguo zinaenda sana. Kwa hiyo unahakikisha unamtengenezea mazingira ya ule uharaka ili aweze kufanya maamuzi, kwa sababu ukimruhusu akaondoka bila kununua, ndio imeisha hiyo, hawezi kurudi tena. Lakini sababu ya tatu inayofanya mteja aseme ngoja nikajifikirie ni ile bei uliyomtajia na kile kitu unataka kumuuzia, akiangalia ile thamani havilingani, hakuna uthamani wowote ule, zile thamani hazilingani. Ndio maana anaona kuliko nimwambie mteja moja kwa moja hiki kitu sikitaki, kuliko nimwambie muuzaji moja kwa moja hiki kitu sikitaki, anabidi akwambie kwamba nitarudi baadaye au ngoja nikajifikirie. Kwa hiyo jukumu lako ni kuhakikisha unamuonyesha, yani unatengeneza thamani. Thamani uliyomwambia unahakikisha inalingana na ile bei anayotaka kununua. Kwa hiyo unahakikisha bei na thamani vinalingana, kwa sababu bei na thamani vikilingana ni rahisi mtu kununua kile kitu unachotaka kwenda kumuuzia. Kwa hiyo jukumu lako kama muuzaji, ukiona mteja amekuja dukani, ni kuhakikisha unamuuzia, yani asilete vikwazo. Akileta vikwazo vyovyote, tumia hizi mbinu tunazokuelekeza, tumia hizi mbinu tunazokufundisha ili kuhakikisha mteja ananunua, kwa sababu siku zote wanasema kama huwezi kuwauzia basi huwezi kuwasaidia, kwa sababu jukumu lako kama muuzaji, jukumu lako kama mjasiriamali ni kuhakikisha unatatua matatizo yao. Unatatuaje matatizo yao? Ni kuhakikisha unawauzia. Kwa hiyo hizo ni sababu tatu ambazo zinamfanya mteja aseme ngoja nikajifikirie, au nitarudi baadaye, au ngoja nikashauriane na mtu fulani. Mteja akikwambia hivyo, huyo mteja arudi. Kwa hiyo ukiona mteja amekwambia hivyo, jambo la kwanza utakiwa kufahamu ni kwamba huyu mteja hatarudi. Kwa hiyo kama hatarudi, ni kuhakikisha unampa hizo mbinu tatu au sababu tatu nilizokuelekeza ili anunue kile ambacho anataka kukinunua. Usimruhusu mteja akisha kuja dukani kwako, usimruhusu mteja aweze kuondoka. Endelea kujifunza, endelea kufuatilia, kwa sababu siku zote maisha ni kujifunza. Hapa ndo sehemu pekee utakayopata mafunzo mazuri ya biashara. Asante.